Udhaifu wako ndiyo nguvu zako. Tukasome kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura 12 mstari wa 7 na ule wa 10. Na makusudi msipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. 8. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. 9. Naye akanambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. 10. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuri na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Huyu ni Paulo mtume ambaye alikutana na tabu. Anasema mjumbe wa shetani alimwekea mwiba katika mwili wake, mateso. Lakini anasema nalimlilia Mungu ili kinitoke, lakini Mungu akasema neema yangu ya kutosha, kikae hapo hapo kisikutoke, kwa kuwa neema yangu ya kutosha, na mimi nguvu zangu zinatimilika kwa yule ambaye ni dhaifu. Lakini anasema kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo. Sasa hapa anasema ni kwa ajili ya Kristo. Ni wangapi hivi ninavyofundisha mmeomba miaka na miaka jambo moja alitoki, misiba haishi, mateso hayaishi. Na ni kweli umeokoka, unamtumikia Mungu, umepambana, umefunga na kuomba, umeomba miaka, umefunga miezi, umekuwa mwaminifu katika kutoa, umekuwa mwaminifu katika ibada, lakini mpaka hivi hicho kimwiba hakijatoka. Mungu anasema nawe mchana wa leo, siku wa leo, ya kwamba neema yake ya kutosha, maana nguvu zake zinadhihirika katika udhaifu huo. Maana ingalikuwa sio nguvu za Mungu, udhaifu huo ungekuua. Lakini kwa kuwa ziko nguvu za Mungu, unatembea na udhaifu lakini bado upo. Uko na udhaifu lakini bado Mungu anakulinda. Paulo mtume anasema Mungu aliruhusu mjumbe wa shetani aniwekee mwiba ili nisije nikajivuna kupita kiasi. Kumbe Mungu anajua wanadamu wanazo tabia zao bwana. Wanadamu wana misingi, wakifanikiwa, wakifanya vema wanajivuna kupita kiasi, wanajichukulia miungu watu. Usipokuwa na udhaifu wowote utajiona ni Mungu na watu watakuona ni Mungu, utaacha hata kuomba, wengi nikiwemo mimi. Mungu anakutaka uimarike katika hilo unalopitia, uimarike katika imani yako, uendelee kumwamini Mungu katika hilo unalopitia, maana anasema neema yake ya kutosha. Lakini anaweka udhaifu ili neema yake ionekane na maana, maana neema haiendi mahali ambapo pamekamilika. Watu washangazwe kwamba kama huyu Mungu anamtumia, pamoja na hili tunalolijua, basi Mungu ni wa ajabu. Kwa wanamshangaa Mungu. Katika kumshangaa Mungu watavutwa na wengine kuja ndani ya kanisa. Hebu tukasome kile kitabu wakati nahitimisha, ujumbe wangu ni mfupi sana. Kile kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 13. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sasa wako watu mtaani utasikia wanawake ni viumbe dhaifu, hawa wanahitaji msaada wa maarifa. Kwa nini dunia hii vita nyingi ilitokana mwanamke? Kwa nini Samsoni aliyeshindwa na mijibaba, wafalme wenye nguvu, masoja, maaskari, majeshi, lakini Delila alimweza mwanamke ambaye unamwita dhaifu? Neema huwa inaenda kwa mtu ambaye hana uwezo, hana sifa, dhaifu, ndio anapewa nguvu. Kwa kuwa Biblia pia inamtambua mwanamke ni dhaifu, lakini ni Biblia hiyo hiyo inasema nguvu zangu zinakamilika kwa aliye dhaifu. Ndio maana wamekamilishwa sana, ndio maana wana ushawishi sana, ndio maana wana nguvu sana. Ni dhaifu kwa maneno, lakini kwa matendo ni watu hatari. Na ndio maana kama mwanamke utampa nafasi yake katika nyumba, mwanamke ndio atajenga nyumba, atanunua magari, atasomesha watoto. Ni Biblia hii, kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 22 anasema apataye mke apata Kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Mungu. Kwa nini huyu mwanaume asubiri mpaka aoe mwanamke ndipo apate kibali kwa Mungu? Kuna siri, kuna kitu kikubwa Mungu amekiweka kwa huyu ambaye tumemwita dhaifu, ndio anakuja kumkamilisha mwanaume, kumpa kibali cha kufanikiwa. Ni Mithali hiyo hiyo sura ya 31 mstari wa 10 inasema, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatokosa kupata mapato. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano aliloapa baba zako kama hivi leo. Biblia inataja utajiri ni nguvu. Mapato yanapatikana baada ya Mungu kukupa nguvu. Lakini ona Mithali 31 mstari wa 10 anasema, ukimwamini mke wako hautakosa kupata mapato. Kwa nini? Iko nguvu Mungu ameiweka ndani ya mwanamke, nayo ni nguvu ya utajiri, nguvu ambayo ipo sawa sana agano katika kitabu cha Torati sura ya 8 mstari wa 18, ndiyo nguvu ambayo Mungu ameiweka kwa mwanamke. Anasema ukimwamini mwanamke hautakosa kupata mapato. Udhaifu wa mwanamke ndio nguvu za mwanamke. Ndio maana ni muhimu sana kutokuangalia udhaifu ulio nao, bali katika udhaifu ulio nao ona neema ya Bwana yatosha. Neema ya Bwana itakuvusha mahali hapo. Ona neema ya Bwana yaweza kukuinua. Ona neema ya Bwana yaweza kukutoa. Ona neema ya Bwana, nakwambia watu watakushangaa. Mtu ambaye umetoka kwenye familia dhaifu, haina jina, lakini wewe utachomoza, utakuwa na jina. Mtu ambaye haukuwa na jina, haukuwa chochote kwenye mji uliopo, lakini utainuka, utaonekana kwenye ramani ya dunia. Ona udhaifu wako ni mtaji wa kukutoa mahali hapo, kukupeleka hatua nyingine. Kwa nini? Mungu anaonyesha nguvu zake katika udhaifu wa mtu, ili watu wajue sio wewe, ni Mungu amefanya, na wakamtukuze Mungu. Barikiwa sana. Amen.